Mjaribu akamchukua na kumpeleka katika mlima mrefu, akampandisha juu
Hey there. Subscribe to my channel.
Yes.
ya kinara kirefu, mlima mrefu, ili kila kitu kilichoko kulia, kushoto na kaskazini, kusini,
And also press this bell icon.
Kione.
mashariki, magharibi, kote kionekane.
Hakika kionekane.
Mjaribu akamwambia, unaziona hizi miliki zote na fahari zake zote, ukinisujudia, ukianguka na kunisujudia na kuniomba, hivi vyote nakupatia. Unaona? Sasa ni kule mwanzoni, kumbuka nimekwambia si kwamba Yesu alitaka kujaribiwa, ila alitaka kuzifunua hila za shetani
Mm.
Hey there.
ili wale wote watakayemfuata Kristo wasije wakajikwaa au wakakwama katika
And also press this bell icon.
Zile mila, zile hila, yes.
zile hila. Yaani maana ni hila, yaani miliki na fahari na mkate ni hila, na mambo matatu ndiyo Yesu aliyoyaonyesha hapo.
Na mkate.
Mkate, yani shetani alionyesha haya mambo matatu: mkate, miliki na fahari.
Miliki na fahari, yes.
Hakuonyesha uzinzi, hakuonyesha ulevi,
Hapana.
wala hakuonyesha hayo mambo mengine ambayo warokole wa leo wanajaribu kuyakwepa
Kuepukana nayo.
kana kwamba ndo dhambi. Angalia nani kibano, yani twende kwenye kibano sasa, chawa cha watakatifu, chawa cha Mungu wa leo.
Yes.
Kibano cha Mungu wa leo ni mkate, ni miliki,
Yes.
Yes.
ni fahari,
Yes. Hapo ndo pini. Ile pini imewatandika hapo.
pini, pini.
Yes.
Kwa hiyo amewafungia hapa kwenye mkate na miliki
Yes.
Na fahari
na fahari, vitu hivi vitatu ambavyo kanisa halitoki,
Hapo shindo.
limemezwa hapo.
Yes.
kanisa haliwezi kutoka hapa mpaka ije borodoza ambayo ni sasa imekwisha kuja. Augustine Bilo Mutengwa, mfalme ambaye amekabidhiwa
Yes. Hallelujah. Hallelujah. Amekabidhiwa bulldozer la kutoa watu kwenye matope, greda ile, yes, ya kutoa watu, yes, watu wana vitu vyake,
bulldozer, yani ile greda ya kuwazamua watu wana vitu vyake, yani wamevimiliki vitu vyake.
yes, yes, sawa.
Sasa kila siku anawadai, anawashitaki kwa Mungu kushtaki.
Anaenda kwa Mungu.
Hawa watu mbona wanasema wanakuabudu, wanagucha wewe, kuna neno?
Hao watu wana vitu vyangu. Sasa unajua,
Ana neno zito liko hapo.
Eh?
yaani mimi natafakari Yesu alilenga nini kwenye hili, kwa sababu shida si kusoma, ila shida ni kujiuliza, kwani Mungu alilenga nini?
Yes, yes.
Yaani Yesu alilenga nini? Kwa sababu yeye ni Mungu.
Na,
Sasa shetani, kwa nini amruhusu shetani amjaribu? Kwani Mungu hakujua kwamba hizo mali za shetani? Kwani hakujua mkate unaopaswa kula ni upi? Kwa nini aliruhusu ajaribiwe kwa wakati ule?
Yes. Na,
Alilenga nini? Kwa kuto kuzijua hila ambazo Yesu yeye alizijua kwamba hizi ni hila za
Ila zake
Za shetani.
shetani, kwamba wewe toka kwangu, maana hauna kitu.
Kwangu.
Yaani wewe najua hizi ni hila zako, unataka uniondoe kwenye kusudi.
kwenye kusudi.
Sasa akawaonyesha watakatifu kwamba jamani, huu ndo mwanga. Wakati nataka kuelekea kwenye kazi, wakati nataka nielekee kuitimiza kazi, shetani akaja akanipinga kwenye hili, akaniwekea kikwazo. Sasa akuja kunionyesha vitu vingine, kuna vikwazo ni hiki. Sasa akamuonyeshia fahari, akamuonyeshia chakula, mkate, akamuonyeshia
Yes.
Miliki ya ulimwengu.
milki ya ulimwengu na fahari.
Na fahari yake.
Sasa hapo napata kitu kwamba kumbe baada ya Ayubu, baada ya shetani kuwa amepewa ruksa kwamba nenda ukaviondoe hivyo vitu maana viko kwenye uwezo wako.
Yes.
Alipoondoka akaviondoa vile vitu vyote, Ayubu akabaki kama jinsi alivyo.
Alivyo.
Akasema sasa kwa jinsi hii, akarudi tena Akamwambia, hebu niambie habari iliyopo kule. Nimemaliza kila kitu.
Nimemaliza.
Ni nini ulichokibakiza pale sasa kwa Ayubu?
Akasema
Nilichobakiza pale ni mwili wake.
mwili ni wangu huu nilishajimilikisha toka kule kwa Adam, nilipomdanganya tu ukawa mauti.
Maana mwili wake ni wangu. Ulishajimilikisha kwa sababu huo ni mwili wa mauti, kwa sababu huo hauwezi ukatenda mapenzi yako.
Yes.
Sasa nimebakiza huo maana vile vyote nimeviondoa,
Huo huo.
Nimeviondoa.
nimebaki na mwili mapenzi ya Mungu.
Mwili hauwezi kutenda
Mapenzi ya Mungu.
Sasa kama mwili hauwezi kutenda mapenzi ya Mungu, ina maana kwamba si mwili huu tulionao ni mtego wa kumzuia usimuone Mungu.
Aha, sawa. Ni mtego Yes.
Sasa Mungu akamwambia hivyo basi, kama umebakiza kwake mwili, nenda ukaubebe, maana viko kwako, ila roho yake tu sio mali yako,
Yes.
Sio mali yako.
usiguse.
Usiguse.
Sasa jicho langu linakuona.
Limekuona.
Sasa kumbe Ayubu ili jicho lake lifunguke la kiroho, ili amuone Mungu katika roho, vilipasa vile vifuturiwe mali, yaani mali iondoke,
Ilipaswa vile viondoke.
Miliki, fahari,
miliki ziondoke, fahari aliyokuwa nayo iondoke,
Iondoke.
mwili
mwili uondoke,
Mwili ufe.
upigwe.
Yes.
ili sasa amuone Mungu. Kwa hiyo mwili ulikufa sasa, ili kwa sasa hivi ndugu zangu, ili umuone Mungu, hizi ibada za mazoea walizojitungia wanadamu, yaani tight, ili umuone Yesu Kristo kwa sasa, kwa nyakati hizi ambazo yupo sasa hivi ulimwenguni, na anasema nawe lakini hauwezi ukamsikia, na anaongea na wewe lakini hauwezi ukamuona, anasema na wewe kila siku hauwezi ukamuona, na anapiga mbiu na anapiga, anapata sauti yake sana, lakini hauwezi ukamuona.
Manake mwili ulikufa. Yes. Sharti uache hizi miliki. Yes. Yes. Sawa. Huwezi kumjua. Yes. Yes.
Ili umuone, na wale ambao bado mpo pamoja naye na mnamfuatilia, ili umuone mpaka hivi vitu viondoke, yaani mpaka hiyo mauti iliyo mbele yako, miliki iliyo mbele yako iondoke, ndipo pate kujua kwamba hivi kumbe ninaye hapa.
Yes. Iondoke. Yes.
Tuseme sasa, ndugu mtazamaji na unayeendelea kutufuatilia kwenye chaneli yetu ya Nchi Mpya TV. Tunayo mambo magumu na mazito sana kwa ajili ya ulimwengu na kwa ajili ya kanisa la Kristo ambalo limepotezwa na liko katika tope, liko baharini kwenye tope zito sana.
Zito.
Lakini ikiwa Bwana wetu Yesu Kristo amelikumbuka kuwa alilifia na kuligharimia, amerudi mwenyewe, yuko ndani ya mfalme Augustine Biromo Tengwa na pamoja na Alpha Gihamba na nasi kama watumishi watendakazi pamoja nao.
Yes.
Ulikuwa pamoja na mtumishi wa Mungu Leonard Joseph, na pembeni yangu kuna Yohana Joseph na kushoto kwangu kuna Daniel. Basi nenda nasi ukiendelea kutufuatilia kwenye chaneli yetu ya Nchi Mpya TV na chaneli ya Tengwa TV, utapata mengi zaidi, utajifunza zaidi kujua wakati na nyakati na nusu wakati zilizoamriwa juu ya ulimwengu mzima. Mungu wa mbinguni apate kukutendea mema na kukubariki kwa kuyasikia haya machache ambayo nimeweza kuzungumza na wewe kwa wakati huu, na Mungu wa mbinguni akubariki sana.
Sasa kabla hujamaliza, nikumbusha, yani niambie tu hili kwa sababu ukisema neno tope watu wanaenda kule baharini.
Baharini.
Sasa tuambie vitope ndo matope ndo tulikuwa tunazungumzia haya.
Yes, yes.
Mkate,
Mkate,
Miliki,
kuhangaika kila siku, miliki,
miliki
fahari.
watu
na fahari.
Hii ndiyo tope,
ndo unaona ndo tope, ule ubize wa kila siku, hilo ndo tope.
ule ubizi wa kila siku.
Sasa limewakamata. Sasa Yesu yes, yes, wamekamatwa.
Na hawezi kutoka huko kwenye hilo tope kwa sababu wamekamatwa na ile tope zito
Na wamebebeshwa maiti mgongoni.
Yes, yes,
Tusisahau kuwa wamebeba maiti mgongoni mwao, lakini hawajui kuwa ni maiti. Yani nini? Sehemu, madhehebu na madini ni maiti walizozibeba. Sasa tumalizie hapa.
Amen. Tumalizie, maana tuna mambo mengi, tunaweza tukasema mpaka kesho na tusimalize.
Tumalizie hapa, tunayo mambo mengi na mazito ambayo tunawapimia, tunawapa kwa vipimo ili mstahili kuyasikia.
Yes.
Mungu awabariki na awatendee mema. Shalom, shalom, shalom.
Amen.
Amen. Amen. Tuone, je, ni watumishi wa Mungu wanaenenda katika ile njia ya msalaba na wale wafuasi wote, kwa maana ya waumini na nini na washirika. Je, ndicho Yesu alichokuwa amekuja kutafuta, watu wawe washirika na watu wawe waumini au la? Sasa twende
Hii Mathayo sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza.
Sura ya 4.
Neno la Bwana anasema, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani
Na alipandishwa na Roho,
ili ajaribiwe na Ibilisi.
si kwa mpango wa mawazo yake, isipokuwa alipandishwa na Roho ili ajaribiwe na Ibilisi.
Akafunga siku 40 mchana na usiku.
Akafunga siku 40 mchana na usiku, si ndio?
Mchana na usiku. Ndio. Mwisho akaona njaa.
Akaona njaa,
Mjaribu akamwijia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate.
akamwambia, ikiwa ndiye mwana wa Mungu, yawe mikate.
Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Akasema, Sasa nenda taratibu uone hapo.
Yes.
Sasa tunataka tuwaonyeshe watu wanaotufuatilia kwenye chaneli yetu ya Nchi Mpya TV kwamba Yesu alipojaribiwa kwa kuona njaa, yeye si kwamba alikuwa amekusudia kujaribiwa, isipokuwa alitaka awaonyeshe wale wafuasi au wale wowote watakayemwandamia kwamba kitakachowakwamisha njiani ni kipi? Ni mkate. Sasa kwenye ile hali ya njaa, ya kuona njaa, si kwamba Yesu alikuwa ametaka awe na njaa, lakini alijua wale wote watakayemwandamia au watakayemfuata watakwamia wapi, mkwamo wao utapatikana, yani utakuwa wapi? Utakuwa kwenye njaa, kwenye mkate. Sasa uona sasa shetani alipomjia ili akamuonyesha nini jiwe, si ndio? Alipogundua kuwa Yesu ana njaa, akamjia na akamwambia, ikiwa wewe ndiye mwana wa Mungu, geuza hili jiwe liwe mkate. Sasa kwa maana kwamba mkate ni chakula, si ndio? Sasa huu mkate ukisha kuwa chakula, inabidi Yesu ashibe, ale ashibe, na akishashibishwa na ule mkate lile kusudi la kutoishi kwa mkate au lile kusudi la kutosumbukia maisha, lile kusudi la wana wa Israeli pale. Kumbuka ili fundisho lilianzia kitabu cha Kutoka, ijapokuwa unaliona hapa kwenye Mathayo, lilianzia kwa wana wa Israeli wakati Mungu amewatoa wana wa Israeli Misri wakiwa jangwani, hawakuwa na chakula.
Ndio. Ndio. Ile kanisa la kwanza.
Lile kanisa la kwanza la Musa halikuwa na chakula jangwani. Kwa hiyo Mungu kanisa lake lilianzia jangwani, na mwenendo wa kutoishi kwa mkate kulianzia jangwani.
Jangwani. Yes.
Wana wa Israeli walipokuwa na njaa hawakujua mkate umetoka wapi. Maana yake haukutokana na yale masumbuko. Lakini kumbuka Misri walikuwa wanalima, Misri walikuwa wanafyatua matofali, Misri walikuwa wanashughulika kwa kazi za mikono, lakini walipofika nani jangwani hawakushughulika katika yale, lakini walipata kula na mavazi yao hayakuchakaa na viatu vyao havikuisha.
Kilimo. Yes. Za mikono yao, hawakushughulika na kazi za, yes, hayakuchakaa. Ndio.
Maana yake lengo la Mungu alikuwa analitafuta kanisa alikuwa anaandaa lile kanisa la baadaye la Kristo. Kristo atakapokuja kuwatafuta sasa walio wake, kwa sababu hata wana wa Israeli unajua
Yes. Hawakukamilishwa.
mpaka sasa hawajakamilishwa, mpaka sisi, yani mpaka kanisa la Kristo.
Yes.
Maana yake ndio maana unaona ule mji mtakatifu kama maandiko yasemavyo kwenye Ufunuo yanasema hivi, ule mji wa mbinguni msingi wake Ni mitume wa Yesu Kristo 12. Halafu malango ni malango 12 ya wana wa Israeli. Kwa nini ule mji ujengwe kwenye msingi wa mitume na wakati mitume ni wa mwaka 2000?
Kizazi
Ni wa kile kizazi cha Yesu. Sasa kwa nini wana wa Israeli waje kuwa malango? Sasa hili ni fundisho lingine, hatutaki kwenda huko, lakini ninakuonyesha kwamba Yesu alikuwa kwenye mpango, Mungu alikuwa kwenye mpango wa kulitafuta kanisa. Yesu alipokuja duniani akafundisha sasa lile fundisho kwamba msisumbukie maisha yenu, mtakula nini, mtakunywa nini, mtavaa nini, mtafanyaje, hivyo. Kwa hiyo wakati shetani amemujia kwenye hiki kitabu cha Mathayo sura ya 4 kumuonyesha jiwe liwe mkate na kumwambia aligeuze liwe mkate, alikuwa na maana kwamba watu waendelee warudi Misri. Unaelewa? Yaani warudi Misri kuishi kwenye yale masumbufu, yale mahangaiko ya kila siku, ule mwendelezo wa kulima, ule mwendelezo wa kufyatua tofali ili wapate kula.
Yes.
Lakini Yesu ndipo alipoanza kufundisha lile fundisho, labda tutaliendea, msisumbuke, msisumbukie maisha yenu, mtakula nini, mtakunywa nini. Tupo hapa kwenye Mathayo. Kama una neno la kuongeza kwenye hiki kipengele cha mkate. Najua tunataka tuende mpaka kwenye haya majaribu yote matatu Yesu.
Yes.
Na nini alichokuwa na kilenga?
Na nini kilitaki, yani Yesu alilenga nini?
Na nini? Na Yesu alikuwa analenga nini?
Yes.
Ehe. Kuna jambo.
Yes, kuna jambo hapa nilichogundua ni kitu kwamba watu wa Mungu ambao mpendao sana mbinguni, hizi ni siri nzito za ufalme ambazo Bwana amefunua kwa nyakati hizi ili kulitafuta kanisa litoke katika utumwa wa Misri, kama mtumishi wa Mungu alivyoeleza vizuri kabisa kwamba ili fundisho ni ila za shetani anapokuletea wewe ambao ndio masumbufu ya dunia na ya ulimwengu.
Ehe.
Ina maana kwamba Mungu aliwatoa kule Misri, walikuwa wakijishughulisha na kazi zao za mikono, na zile kazi za mikono yao ndio zilikuwa zinawapa mlo wa kila siku. Sasa Bwana akawatoa kule Misri. Yaani hapa tunazungumzia kanisa la kwanza ambalo hapa tunakuja kukuleta, ambapo kwa nini huyu mjaribu alipomjaribia, alipomfuata Yesu ili apate kujua kwamba jaribu hili ni fundisho kwetu sisi ambao tutakaomfuata. Sasa je, unaishi katika eneo hili, engo hii ambayo Yesu Kristo ambao ndio kichwa cha kanisa, ambayo yeye ndio anayekuongoza. Je, unaepuka haya mambo ambayo yeye mwenyewe aliyakataa, ambayo ilikuwa ni ila za shetani? Kwa sababu watu tunapambana na shetani lakini hatujui ila zake.
Yes.
Sasa hapa anakuleta kule kwamba kanisa la kwanza pale jangwani lilitembea, halikula chochote wala halikulima kwa sababu ilikuwa ni jangwa, wala hakuwa kuna kisima chochote. Sasa Mungu aliwafundisha kwamba mtakaponiangalia mimi na kunifuata mimi, yaani nyinyi hamtajisumbukia maisha haya ambayo ya kila siku kama mlivyokuwa mnajisumbukia kule Israel, kule Misri, ambapo mlikuwa tunafyatua matofali, tunalima, tunafanya hivi kazi za mikono yetu, tukisumbuka na masumbuko ya miungu ilikuwa iko kwenye mikono yetu kwa kazi za kila siku.
Yes. Misri,
Sasa huyu Mungu alipowaokoa kule sasa akasema mtakaponiangalia mimi na kunitazama mimi, yaani nyinyi hamtajisumbukia maisha haya kwamba mle nini mvae nini, bali nyinyi mtaishi tu, yaani mtaishi katika pendo langu, katika utukufu wangu nitawalisha. Kwa sasa Mungu akawa amefundisha hilo fundisho kanisa la kwanza. Sasa hapa Yesu, kwa kuongezea hapa ni kwamba Yesu huyu mjaribu alimwijia kwa chakula akisema kwamba hebu sasa kama wewe ni mwana wa Mungu kabisa, hebu jaribu badili mawe haya yawe mkate ili upate kula, upate chakula.
Upate chakula.
Ina maana kwamba Yesu akasema kwamba hili ni ila ya shetani, sitaweza kwenda katika mfumo huu kwa sababu mimi namwamini Mungu, maana ninaamini kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate, yani kwa chakula hichi cha kila siku kinachoharibika.
Kwa mkate.
Unaona, hautaishi kwa chakula hichi ambacho unachokiharibika. Ndio maana kuna mahali Yesu alisema kwamba usikitendee chakula kiharibikacho
Okay, usikitendee kazi chakula kinachoharibika.
kazi, usikitendee kazi chakula kinachoharibika, ambacho huyu hapa sasa, ili fundisho ina maana kwamba huyu mjaribu sasa Alimwendea Yesu kwa kumjaribu kwamba Bwana, chakula hiki kwa sababu una njaa, unahitaji chakula, badili mawe huyu upate kula. Yesu akasema hichi chakula sitakitendea kazi, bali nitaishi kwa neno lile litokalo katika kinywa cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Maana yake neno ndo mkate.
Yes. Neno ndio mkate,
Okay, ndio maana kwenye kitabu cha Yohana aliwaambia muule mwili wangu.
mwili wangu.
Kwa maana hiyo tuseme sasa neno ni Yesu, si ndio?
Yes. Neno ni Yesu Kristo, ndio.
Halafu lile neno ndo mkate.
Ndio mkate.
Ehe. Sasa naye pale aliposema kwamba bali kwa neno litokalo kinywani mwa Mungu ndio mkate,
Mwa Mungu ndio mkate, yaani ndio mkate, ndio chakula cha uzima.
ndio chakula cha uzima, akimaanisha kwamba Yesu sasa ni neno, halafu ili neno ndo mkate.
Ndio, yani ndio neno, ndio chakula, ndio mkate.
Ndipo alipowaambia wale Wayahudi kwamba asiyeula mwili wangu
Mwili wangu na kuinywa damu yangu hana uzima ndani yake,
hana uzima. Maana yake kumbe anayekula chakula hiki cha mwili daima ana njaa.
hana, ni mauti, ana njaa. Yes, yes.
Yes. Okay. Sawa
Yani huyu anayechokula chakula cha mwili muda wote atasikia njaa.
sawa,
Ndio maana katika mafundisho yake ile Mathayo sura ya 5 pale anasema kwamba heri wenye njaa na kiu ya haki.
Ya haki.
Sasa njaa inayozungumziwa pale si njaa ya mwili, kwa sababu huyu shetani alimpelekea ile njaa ya mwili. Unaona, alimpelekea njaa ya mwili. Sasa alijua kabisa huyu mtu anaishi njaa ya mwili, kwa sababu njaa ya roho alikuwa ameshiba, alikuwa na nguvu zile za roho za uwepo wa Mungu.
Okay, sawa
Sasa alikuwa na njaa ya mwili. Sasa akampelekea jaribu kwamba kwa sababu unahisi njaa, badili mawe haya ya mkate upate kula.
sawa.
Akasema hapana, imeandikwa mwanadamu hataishi kwa chakula kinachoharibika cha kila siku anachojisumbukia maishani mwake, kwa sababu ndio watu wanadamu wanaishi kwa hayo, ndio wanategemea kwa hayo.
Okay, okay.
Sasa akakataa hiyo kona, akasema hapana, mimi naamini ninaishi kwa neno litakalotoka katika kinywa cha Bwana. Kwa hiyo sasa yeye ndiye neno na yeye ndiye uzima. Kwa hiyo mtu atakaye mla na kuinywa damu yake ana uzima ndani yake, hatajishughulika na mambo ya mwili yanayoonekana.
Ndio. Basi ndugu mtazamaji unayeendelea kutufuatilia, tunayo mambo magumu na mazito juu ya kanisa la Kristo lililopotoka na kupotezwa na wachungaji na maaskofu kwa chakula kinachoharibika, yaani mkate wa dunia hii ambao Yesu aliukataa.
Itakuja hapo. Yeah.
Sasa ili upate ushuhuda na kuona hakika kwamba chakula cha mwili si kwa lengo la Yesu Kristo, yaani Yesu Kristo, wale wote watakayemfuata hawapaswi kuishi katika hayo, katika hayo.
Katika hayo.
Ni kwenye kitabu cha Yohana sura ya ngapi? Ya 6 pale, kwenda kwenye mstari wa 51 na kuendelea 59 kule utaona jinsi watu walivyomkimbia, maana wao walishazoea kula chakula kile cha mwili cha dunia, yani mkate, yani ugali, walishauzoea.
Yes. Ya dunia,
Sasa alipowaambia kwamba mtu asiyeula mwili wangu na kuinywa damu yangu hana uzima wa milele, wakakimbia wote, wakasema yawezaje kutupa mwili wetu, kutupa mwili wake tukaula?
kule mwili wake, kule mwili wake
Haijawahi kutokea. Kumbe yeye alikuwa anamaanisha lile neno litokalo kinywani mwa Mungu
mwa Bwana, ambayo ndiyo yeye
ambalo ndiyo yeye aliyetumwa
aliyetumwa. Ndio maana akasema kwamba mimi ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, maana baba zenu walikula mana jangwani nao wakafa, lakini mimi ndicho chakula cha uzima.
kutoka mbinguni. Wakafa.
Kwa hiyo mtu atakaponila mimi atakuwa na uzima ndani yake. Unaelewa vizuri?
Yes.
Kwa hiyo sasa yeye ndiye neno na yeye ndiye chakula cha uzima.
Okay.
Mtazamaji, nisikilize vizuri, ndugu zangu wapendwa, kanisa la Mungu mlioko duniani, Yesu ndio chakula cha uzima. Kwa hiyo anasema kwamba baba zao walikula mana jangwani. Hebu tusome maandiko haya ili upate kuelewa.
Wakafa.
Yohana hii Yohana sura ya 6 hapa. Tusikilize vizuri kabisa, tuanze kuanzia mstari wa 50.
Sawa.
Tusikilize vizuri kabisa. Tusikilize ndugu zangu, kanisa la Mungu lililoko duniani kote.
Kuanzia mstari wa 56.
Wa 56.
Wa 56 anasema kwamba aulai mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake.
Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake.
Kama vile Baba aliye hai aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba,
Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba.
kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kama mimi, atakuwa hai kama mimi.
Ehe, atakuwa hai. Sawa.
Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele.
Kutoka mbinguni.
Maneno hayo aliyasema katika sinagogi alipokuwa akifundisha huko Kapernaumu.
Sawa. Kapernaumu.
Basi ukiendelea hapo mtazamaji kusoma mwenyewe mpaka huku mpaka 63. Hapa hawa Wayahudi sasa ambao walikuwa wakitegemea kama kwa mfano sasa hivi ndio Mafarisayo wao kanisani wengine wanaomba kwamba Bwana tupe riziki yetu, tupe chakula chetu, tupe mambo yetu ambayo ni ya mwili yasiyofaa. Sasa huku watu wote walimkimbia.
Sawa.
Ndipo ndio Yesu akasema nanyi mwataka kuondoka? Akawauliza wale shanashara wa Petro akafunuliwa katika roho akasema twende wapi?
Ondoka.
Maana kwako ndiko kuna maneno ya uzima.
Sawa.
Kwa hiyo yale maneno aliyokuwa akizungumza ndio Yesu akasema maneno haya ni roho, mwili haufai kitu.
Yes.
Yaani mwili haufai kitu, mwili ni mauti.
Okay. Yes. Okay.
Maana mwili unapingana na nani? Na Mungu.
Sawa.
Kwa sababu pale Eden, bustani ya Eden, ambapo huyu ambaye ni baba yetu Adamu wa kwanza alipotoka tu katika ule mwili wa roho akatupwa akauvaa mwili wa mauti. Kwa jinsi hiyo sasa Yesu alipouvaa mwili wa mauti akatembea katika mauti. Alipotembea katika mauti akaishi katika mauti. Kwa hiyo Yesu ili aje akaivaa mauti akaishi hapa na sisi, mauti ikawa imemezwa na uzima. Kwa hiyo kwa kupitia yeye sisi tunarudi Eden, kutokujisumbukia maisha ya kila siku ya mkate, kutokujipigania, yaani tunaishi tu kwa sababu tu hai katika roho, maana tumeula mwili wa Kristo ndani yetu na yeye ndiye ndani yetu sisi, na anaishi katika uzima ule wa milele, nasi tunaishi pamoja naye.
Sawa. Sawa.
Sasa kwa jinsi hii ambapo anazungumzia mkate, kwa hiyo watu wengi wamepigwa upofu na wamepumbazika hapo, wamekaa hapo, wamepigwa bumbuazi la moyo moyoni, wakijua, wakitumainishiwa kwamba wachungaji na maaskofu na mitume na manabii, wakitumainishiwa kwamba kwa jinsi hiyo wanapopata mkate wa kila siku wakijisumbukia maisha yao, wanatambua kwamba kwa kujisumbukia maisha yao ndio wanakuwa na ile hali ya uzima katika maisha ya mwilini, ambao sasa wanajua kabisa kwa kupitia maisha yetu, mikono yetu ya kila siku, kwamba kwa kupitia mikono yetu ya kila siku hatutaweza kuishi wala hatutaweza kufanya jambo. Yesu akasema msiyasumbukie hayo, maana nyinyi mkikaa katika pendo langu na nyinyi mkawa wanafunzi wangu kweli kweli, yaani nyinyi hamtajisumbukia. Ndio maana alipokuta wakina Petro wanajisumbukia maisha yao, akataka kuwatoa kule kwamba nyinyi huko sipo mahali penu mnapokaa huko mahali penu, rudini hapa Eden, ninawarudisha Eden. Eden huku mlikuwa mjisumbukii wala mlikuwa mjitafutii, mlikuwa mnaishi tu.
Mm. Yes. Sawa.
Mnaishi tu na Bwana anasema nanyi sasa ninawarudisha Eden. Kwa hiyo aliwatoa kwenye shughuli zao, kwenye kazi zao walizokuwa wakitafuta mkate kila siku ili kwa ajili ya kula.
Wa kila siku.
Sasa anaposema kwamba neno kwamba mwanadamu hataishi kwa neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Sasa kinywa cha Bwana, Bwana alimshusha neno, alileta neno ambayo ndio Yesu Kristo. Kwa sasa sisi tunaishi kwa yeye ndani yetu sisi. Tutakapomwamini yeye, tutakula mwili wake na kunywa damu yake, tutakuwa hai kama yeye vile alivyo hai kwa Baba, nasi tutakuwa hai ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu.
Amen. Amen.
Tutakuwa hai ndani yake. Sasa Yesu ndiye neno la Mungu.
Sawa.
Kwa hiyo sisi tunaishi kwa yeye, kwa Yesu Kristo.
Sawa.
Kwa hiyo tunapoishi katika yeye Kristo, yeye anasema kwamba nifuateni mimi, nifuateni mimi, jifunzeni kwangu, jitieni nira yangu. Unaona? Na akasema mzigo wake ni mwepesi. Sasa tukijifunza kwake, sasa tuangalie maisha ya Yesu. Hata wanafunzi wake pia, Yesu alipoondoka wenyewe, je, walijifunzaje? Kwa walienenda, hawakuwa na kitu hapa duniani. Anasema mbweha Wana mahali pa kukaa. Unaona? Wanazunguka huko, wanazunguka na ndege wanaviota. Lakini mwana wa Adamu hana pa kulaza kichwa. Sasa kama hana pa kulaza kichwa, ina maana kwamba shetani huyu mshtaki wa hivyo vitu ambavyo hilo andiko tutalifuata kule huko mstari wa 8 huko tunaoendelea, alipomwijia mjaribu. Sijafika huko kwenye point, kwa tupo bado kwenye neno hapa. Sasa sisi tunaishi na akasema mtu amwaminie yeye hata akifa, japokuwa atakufa, ataishi. Kwa hiyo lakini asipomwamini Kristo, yeye anaishi katika mauti. Mauti ni mwili huu tunaouvaa, ndio maana tunaenenda katika mwili. Kwa hiyo tukienenda katika mwili, tunavifanya vile shughuli za mwili ambazo hazitupi uzima katika roho. Ina maana kwamba tunakuwa tumeingia katika mauti, yaani tunatabika katika mauti. Hii dunia ni mbovu, imeharibika, ni jehanamu. Kwa hiyo tunatembea katika mauti. Sasa kwa jinsi hiyo, ili tutoke katika mauti, shughuli za dunia za mikono, kwamba nitakapoenda kazini ndo nitakula, nitakapoenda shambani nitakula, nitakapoenda kuuza mboga mboga, majani, kazi za mikono yetu ndo nitakula. Kwa hiyo bila kufanya hivyo siwezi ishi. Nitaishije bila kula? Yaani ndio wanadamu wametumainiwa. Sasa wachungaji na mitume na manabii na maaskofu sasa leo wanaambia watu fanyeni kazi kwa bidii, mtakapofanya kazi kwa bidii ndio mtaishi.
Sawa.
Karibu
Asante sana mtumishi wa Mungu kwa kuchangia kwenye hiki kipengele.
kwa machache
Tupo pale pale kwenye majaribu. Nini Yesu alichokuwa anamaanisha? Daniel, una neno ili tuanze kuendelea hapo?
Twende mbele.
Twende.
Sawa. Basi baada ya hapo tusome pale, turudi pale pale.
Yes.
Mimi bado nipo pale kwenye Mathayo sura ya 4 ili nikuonyeshe kitu ambacho kimekwamisha kanisa la leo. Kimekwamisha kanisa la leo.
Anasema, akaendelea mstari wa 5 akasema, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. 7. Yesu akajibu tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamuonyesha miliki zote za ulimwengu, miliki na fahari yake, akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia.
Miliki na fahari yake, kunisujudia.
Ndivyo Yesu akamwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Basi simama hapo, tuchambue kidogo, alafu tuambie Watanzania na tuliambie kanisa la Mungu
Yes.
Yes.
kilichokwamisha kanisa la Mungu la leo na kinachomchelewesha Yesu kuja kulinyakua kanisa ni nini?
Yeah. Nini?
Yes. Ndugu mtazamaji unayetufuatilia, angalia neno la uzima na neno la Yesu Kristo alilolizungumza kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 8. Kisha mjaribu akamchukua na kumpeleka katika mlima mrefu, akampandisha juu ya kinara kirefu, mlima mrefu, ili kila kitu kilichoko kulia, kushoto na kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, kote kionekane.
Yes. Kione.
Kionekane.
Mjaribu akamwambia, unaziona hizi miliki zote na fahari zake zote, ukinisujudia, ukianguka na kunisujudia na kuniomba, hivi vyote nakupatia. Unaona? Sasa ni kule mwanzoni, kumbuka nimekwambia si kwamba Yesu alitaka kujaribiwa, ila alitaka kuzifunua hila za shetani ili wale wote watakayemfuata Kristo wasije wakajikwaa au wakakwama katika zile hila.
zile mila, Zile hila, yes.
Yaani maana ni hila, yaani miliki na fahari na mkate ni hila, na mambo matatu ndiyo Yesu aliyoyaonyesha hapo.
Na mkate Yes.
Mkate, yani shetani alionyesha haya mambo matatu: mkate, miliki na fahari.
Miliki Na fahari.
Hakuonyesha uzinzi, hakuonyesha ulevi.
Hapana.
Wala hakuonyesha hayo mambo mengine ambayo warokole wa leo wanajaribu kuyakwepa
Kuepukana nayo.
kana kwamba ndo dhambi. Angalia nani kibano, yani twende kwenye kibano sasa, chawa cha watakatifu, chawa cha Mungu wa leo. Kibano cha Mungu wa leo ni mkate, ni miliki,
Yes.
Yes.
ni fahari,
Yes. Hapo ndo pini. Ile pini imewatandika hapo.
pini, pini.
Yes.
Kwa hiyo amewafungia hapa kwenye mkate na miliki
Yes.
Na fahari
na fahari, vitu hivi vitatu ambavyo kanisa halitoki,
Hapo shindo.
limemezwa hapo.
Yes.
kanisa haliwezi kutoka hapa mpaka ije borodoza ambayo ni sasa imekwisha kuja. Augustine Bilomo Tengwa, mfalme ambaye amekabidhiwa
Yes. Hallelujah. Hallelujah. Amekabidhiwa bulldozer la kutoa watu kwenye matope, greda ile, yes, ya kutoa watu, yes.
bulldozer, yani ile greda ya kuwazamua, watoke huko sasa kwenye ile nani.
Yes.
Sasa hii pini hii pingu imewapiga wachungaji na maaskofu,
Yes.
na baada ya kuwapiga wao wakawafanya watu nao waliowaandamia au walio chini yao, wakawafanya nao wawe watumwa chini yao kwa ile ile pini ya mkate, yes, ya fahari.
Ya mkate, ya fahari,
Sasa shetani, Yesu, nije hapa kwa Yesu. Yesu alipokuwa amejaribiwa na haya, alitaka afunue zile hila. Sasa watu hawapambani na hila, wanapambana na shetani mwingine, hewa au tuseme feki, bandia.
Hewa, bandia, yes, uwanja fake, uwanja
Yani kwenye uwanja fake,
Wanapambana na
bandia,
shetani kwenye uwanja wa bandia,
shetani feki
kwenye uwanja wa bandia.
kwenye uwanja wa bandia, au shetani bandia kwenye uwanja feki, au shetani hewa, kwa sababu shetani ni huyu ambaye Yesu alimkataa.
kwenye uwanja fake. Yes.
Alimkataa. Yes.
Yes.
Unaelewa?
Yes. Huyu ndo shetani alimkataa.
Shetani ni huyu ambaye Yesu alimkataa.
Ambapo alipomletea hivi vitu,
Yaani shetani ni huyu, ni mkate.
huyu
Shetani ni mkate. Shetani ni miliki.
ni miliki, ni fahari.
Shetani ni fahari. Sasa hebu ndugu watazamaji, basi watuonyeshe askofu au mchungaji au nabii au mtume anaye au wote wanaye au padri anayehitaji jina la Yesu halafu akawa ameziacha hizi fahari na miliki na mkate kuyasumbukia, automatic hayupo.
Yes.
Sasa tuseme hivi, hakuna mchaye Bwana wala hakuna mwabuduye Bwana wala hakuna aliyeokoka wala hakuna, yani kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 14, hebu tuende pale halafu ni turudi hapa nikuonyeshe kitu.
Yeah. Hakuna. Yes. Zaburi sura ya 14
Mstari wa ngapi?
wa kwanza.
Wa pili.
Niambie ni Asaf.
Wa pili. Toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu,
Toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu,
aone kama yuko mtu mwenye akili,
aone
Niambia tuvumilie kidogo.
kama yupo mtu mwenye akili
kama yupo mtu mwenye akili
amtafutaye Mungu.
amtafutaye Mungu.
Wote wamepotoka,
Wote wamepotoka,
wote pamoja, hakuna atendaye mema, raha hata mmoja.
wote pamoja, hakuna tendaye mema, la hata mmoja.
Wanne anasema, je, wote wafanyao maovu
Wote je, wote wafanyaye maovu
hawajui?
hawajui? Hili ni swali.
Walao watu wangu
Walao watu wangu kama mkate, kama walavyo mkate.
kama walavyo mkate.
Unataka kuniambia hawajui? Maandiko anasema hivi, toka mbinguni Mungu alichungulia duniani aone kama kuna mtu anayemcha na kumtumaini, akakuta watu wote wamepotoka,
Wamelewa na ule mkate,
yani wameoza,
wako katika giza.
yani wameharibika wote. Maana yake niseme Wachungaji na maaskofu na manabii na mitume na mapadri na nini, viongozi wa madini na madhehebu na waumini na wafuasi wote wameoza, wote wamepotoka, hawapo.
Hawapo.
Kwa nini? Mkate. Kwa nini? Sasa Yesu anakuja kufanya nini? Mpaka sherti dunia yote iingie kwenye ule msimu wa mabadiliko. Halafu katika ule msimu wa mabadiliko ndipo kulipo na ukamilifu wa kulikamilisha kanisa. Sasa katika ule kulikamilisha kanisa, lazima ile nguvu sasa, kila mtu mwenye mwili akile kile kitabu chenye nguvu ya mabadiliko, ili kile kitabu kilichobeba nguvu ya mabadiliko kibadilishe ule mwenendo na zile fikira na yale mawazo na ule usemi na zile akili, ili sasa yale masumbufu, ule mkate uondoke, yani uondolewe, uondoke mbele ya wamcha Mungu.
Yes. Na ile akili. Sasa hapa nimepata kitu mtumishi, kwamba anaposema kwamba toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu aone kama yuko mtu mwenye akili
Na mwenye akili amtafutaye Mungu akakuta wote wamepotoka na kuoza, wote pamoja,
amtafutaye Mungu, wote wamepotoka, wameoza, wote pamoja, hakuna atendaye mema, la hata mmoja.
hakuna tendaye mema, la hata mmoja.
Je, wote wafanyao uovu hawajui?
Hawajui
Walao watu wangu kama walavyo mkate.
walavyo mkate.
Aha, kwa hiyo hapo nimepata kitu.
Naam.
Ukisoma ile Mithali 15 mstari wa 24 anasema hivi, mtu mwenye akili njia ya uhai wake huelekea juu, yani anayawaza yaliyo ya juu.
Okay.
Yani hebu ngoja tusome kidogo hapa ili nimepata picha hapa.
Yani
Watazamaji usitoke na uvumilie, maana kuna mambo magumu na mazito ambayo Mungu anataka akufunulie upate kujua kwamba huko ulipo huko sahihi.
tunayo mambo magumu
Je, unamfuata Kristo kweli? Je, umeamua kuambatana naye? Anasema hivi ile sura ya 10 na sura ya 24 Mathayo, Mithali 15:24 anasema hivi kwa mtu mwenye akili njia ya uhai, ambao uhai huo ndio Yesu Kristo mwenyewe.
Njia ya uhai
Unaona, anasema kwa mtu mwenye akili njia ya uhai huenda juu, ili atoke katika kuzimu.
huenda juu, ili atoke katika kuzimu.
Kuzimu hapa duniani.
Kuzimu ni wapi? Sasa kuzimu, tuseme sasa kuzimu ni ule mkate na nini na ile fahari na ile miliki, huko ndo kuzimu.
Na ile fahari na ile miliki.
Sasa watu wanatafuta kuzimu ni kule chini tunapochimbaga makaburi,
Ndio wanatafuta kuzimu.
ndo kuzimu.
Sasa nimepata kitu.
Hapana,
Kwa hiyo watu wanaosumbukia huu mkate wa kila siku hawana akili, bali akili yao imeibiwa, uhai wao umeibiwa.
wa kila siku. Yes.
Wanasahau lile neno ambalo Yesu alisema katika Mathayo kwamba usiyasumbukie hayo, utakula nini, utavaa nini,
Utakula nini? Utavaa nini? Utakunywa nini?
Unajua mtumishi wa Mungu, bado tupo pale pale pale
utakunywa nini.
Kwenye mkate, kwenye mkate
Kwenye
pale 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 kwenye miliki na fahari.
na fahari na milki. Yes.
Bado hebu tudumu pale kidogo, halafu tutaenda pale kwenye masumbuko.
Tuko hapo. Yes. Yes.
Mathayo sura ya 6 pale tutavuka kidogo tukielekea kitabu cha Ayubu, maana Ayubu naye alipatwa na mabaya kwa sababu ya zile miliki, kwa sababu zile miliki sio za Mungu.
Sawa. Sawa. Sawa.
Haya, unaona sasa, turudi pale, tudumu pale kidogo, tufunue siri za mbinguni.
Yes.
Sawa, tufunue siri za mbinguni.
Yes.
Yesu alipotamka kwamba tazama, mkuu wa ulimwengu huu yuaja kwangu, lakini hana kitu kwangu, alikuwa anamaanisha kwamba shetani hajawahi kuwekeza kitu chochote kwangu, na mimi sijawahi kuwekeza chochote kwa shetani.
Kwake yeye.
Unaona, kuna mahali pengine Yesu akasemaje? Mshitaki wenu, mshitaki
Ufunuo
anawashitaki kila siku, yani anawashitaki watakatifu kila siku.
kila siku.
Anawashitaki kwa nini? Kwa nini apate mashitaka ya kutushitaki sisi? Ni kwa sababu tuna vitu vyake.
Sio mimi na wewe. Ni kwa sababu watu wana vitu vyake, yani wamevimiliki vitu vyake.
Watu wana vitu vyake. Yes. Yes. Sawa.
Sasa kila siku anawadai, anawashitaki kwa Mungu kushtaki.
Anaenda kwa Mungu.
Hawa watu mbona wanasema wanakuabudu, wanakucha wewe, kuna neno
Hawa watu wana vitu vyangu. Sasa unajua,
Ana neno zito liko hapo.
eh?
yaani mimi natafakari Yesu alilenga nini kwenye hili, kwa sababu shida si kusoma, ila shida ni kujiuliza, kwani Mungu alilenga nini?
Yes, yes.
Yaani Yesu alilenga nini? Kwa sababu yeye ni Mungu.
Na.
Sasa kwa nini amruhusu shetani amjaribu? Kwani Mungu hakujua kwamba hizo mali za shetani? Kwani hakujua mkate unaopaswa kula ni upi? Kwa nini aliruhusu ajaribiwe kwa wakati ule?
Yes. Na.
Alilenga nini? Manake kumbe alilenga watakao muamini, kama ulivyosema, wazijue ila za shetani ziko wapi, kwamba ukiwa katika mwili majaribu ndo haya yaliyonikuta hata mimi wakati nikiwa kwenye wakati mgumu, mwili umedhoofu, mwili unataka, wakati mwili unataka, wakati mwili unahitaji, wakati una mahitaji, majaribu yenu na kushtaki kwenu, yani kule manake baada ya kushtaki, yani baada ya kujaribiwa, shetani akafanikiwa kukunasa, kuna kitu anataka akiondoe.
Na.
Kwa hiyo alipoenda kwa Yesu, kuna kitu alitaka akiondoe kwa Yesu, lile kusudi ambalo leo limeondolewa kwa watu kwa kuto kuzijua hila ambazo Yesu yeye alizijua kwamba hizi ni hila za
Alilolibeba ila zake
Za shetani.
shetani, kwamba wewe toka kwangu, maana hauna kitu, yani wewe najua hizi ni hila zako, unataka uniondoe kwenye
Kwangu.
kwenye kusudi.
kusudi. Sasa akawaonyesha watakatifu kwamba jamani, huu ndio mwanga. Wakati nataka kuelekea kwenye kazi, wakati nataka nielekee kuitimiza kazi, shetani akaja akanipinga kwenye hili, akaniwekea kikwazo. Sasa akuja kunionyesha vitu vingine, kuna vikwazo ni hiki. Sasa akamuonyeshia fahari, akamuonyeshia chakula, mkate, akamuonyeshia
Yes.
Miliki ya ulimwengu,
milki ya ulimwengu na fahari.
Na fahari yake.
Alafu akataka aondoe kule kumtukuza Mungu,
kuondoa kusudi la Mungu ndani yake.
kusudi. Sasa alicholenga shetani aondoe. Sasa akamwekea nini? Kikwazo, ili asiende, kwa sababu Yesu angefanikiwa, labda Yesu angekula kama ambavyo leo watu wanandoa, yani kitendo cha kuwaza kwamba ngoja nikafanye hii kazi ili nile, alafu unamwamini Kristo, shetani anafanikiwa kuondoa nini?
Wanafakamia
Lile kusudi.
lile kusudi.
Kwa hiyo angefanikiwa kufanya kama mawazo yake alivyomtuma au shetani alivyomtuma, maana yake kusudi lingeondoka. Angefanikiwa kwamba azitamani zile milki, kama leo wachungaji, maaskofu na watu, hata watu wanaotoka huku nyuma wanavyotamani milki za dunia. Maana yake anaenda kuokoka, anaambiwa njoo uokoke ili ufanikiwe, kwa maana ya kufanikiwa kwa mwili huku, kwa maana ya kupata magari, majumba. Haimaanishi kwamba Yesu hataki watu wapate hivyo vitu, ni vyetu. Ndio maana akasema akatufanya kuwa wafalme, tunatawala, tunamiliki.
Na wamili tunamiliki.
Unaelewa?
Yeah.
Sasa angalia, akasema huu ndio mtego huu. Sasa rudi katika lile somo ambalo mwalimu alifundisha vizuri, akasema mwili ndiyo mtego, mwili ni mauti.
Sasa tutaliendea
Unaelewa? Mwili ni mtego, mwili ni mauti. Sasa akawaonyesha kwamba kwa sababu huu mwili ni mtego na ni mauti, shetani huleta haya kuwa kikwazo cha lile kusudi aliloweka ndani yako.
cha lile kusudi.
Sasa shetani amefanikiwa kuondoa watu kwenye ile kusudi kwa sababu ya mkate, kujisumbukia kila siku kwa sababu ya fahari, nataka nimiliki, nataka nifanikiwe.
Yes.
Kwa hiyo katika ile kusudi amekupa, lakini wewe unachotazama si lile kusudi. Wewe unatazama mafanikio. Kwa hiyo shetani anafanikiwa kuondoa lile nini?
Kusudi.
Kusudi. Kwa hiyo Yesu alichomaanisha kabisa pale kwamba nataka nionyeshe hawa watu, kwa sababu huyu mimi nimeshazijua, ila sasa wao hawazijui, hawazijui ila sasa nataka niwafunulie ile za shetani.
Atawaijia kwa namna gani? Na ndio maana kwenye hilo tutakapoenda kwamba akawaambia, tutakapoenda hapo mbele kwamba msihangaike, akataja vitu, yani msihangaike, mtakula nini, mtavaa nini, mtakunywa nini.
Vitu vitatu. Mtakunywa nini?
Yaani ni kitu kiko ndani mle mle. Kwa nini Yesu aweke makatazo katika haya kwamba msihangaike? Kumbe hila za shetani zimejaa hapo, ndo kuna hila za shetani. Kwamba kwa nini shetani hakutumia njia nyingine ya kumwendea kumjaribu Yesu? Kwa nini alitumia hizi njia? Ndo unaona leo sasa amefanikiwa kuondoa lile kusudi ndani ya watu.
ndani ya watu.
Kwa hiyo unaona kabisa Yesu alilenga kabisa watu awafungue. Sasa watu wakisema pale wanaona tu kufunga, wao wanaendaga tu, hata Yesu alifunga siku
Siku 40.
Siku 40.
40, lakini hawajui Yesu kwa nini alijaribiwa. Sasa si kwamba Yesu alijaribiwa tu, alileta fundisho, alileta kufunua ila za shetani kwamba hapa ndipo atakapowashindia hapa.
Ila
Na hata sasa hivi kimfano nyakati tulizopo, nyakati tulizopo sasa hivi, ukiangalia watu wengi wamewekeza hapo, wale nini, wanywe nini, kila siku mahangaiko, ijapokuwa na kipawa na karama, lakini unaangalia anashindwa kufanya ile kazi ya Mungu kama alivyoagizwa, kwa sababu lazima anasema lazima niajiriwe ndio nipate.
Wamewekeza na mioyo yao iko hapo.
Kumbe kuna mwajiri mkubwa, kuna mfalme zaidi ya wafalme, anaweza akakuajiri.
Angalia, Yesu wangu tusaidie.
Yes, anaweza akakuajiri akakupa zaidi ya zaidi. Yes, karibu.
Kumbe, asante sana.
Yes.
Kumbe nilikuwa naendelea kuona kitu.
Yes.
Kumbe ndiyo maana kila mahali tunapotembea masokoni kuhubiri, kumbe ndiyo maana unaona wainjilisti wanapohubiri wanatembea na mfuko wa sadaka na matunda ili wapate mkate.
Yes, good. Yeah. Yeah. Wainjilisti, wachungaji, wanamtembea na mfuko wa sadaka Yes.
Wapate mkate.
Kumbe injili ya Kristo wameifanya kuwa biashara yao.
Yes. Biashara.
Yaani wanaposoma neno wanataka na mkate, wanataka mkate.
Wanataka mkate.
Kumbe wachungaji ndio maana wamejenga majengo ili watu walete mkate,
Wawaletee mkate.
wawaletee mkate,
Wawaletee mkate.
Ndio maana ukisoma ile Isaya anasema njooni mtakula divai, leo itakuwa kama kesho.
mtakula, mtakunywa, itakuwa kama kesho
Yes.
Yaani wanataka mkate.
mkate.
Yes.
Okay, sasa tuseme hivi, wokovu haujawahi sasa kuwepo,
Hakujawa.
hakuna aliyewahi kuokoka kwenye hiki kizazi, ndio umefunuliwa sasa kwa sasa kwamba watu wamjilie Kristo waokoke.
Ndio unafunuliwa sasa, ndio unafunuliwa. Yes. Yes. Yes.
Sasa tunawasaidiaje wachungaji na maaskofu na manabii na mitume na washirika na wazee wa kanisa na waalimu waliokwisha kujitia chini ya kongwa la wokovu, kana kwamba wameokoka, kumbe wako nje ya ule wokovu,
Kwamba wameokoka, wako nje kabisa.
kwa sababu wokovu ni huu. Zakayo akasema, Bwana, mali yangu yote nawagawia maskini, maana leo nataka wokovu, nataka niupate wokovu, na wale niliowadhulumu nawarudishia mara nne.
Kuwarudishia mara.
Kwa hiyo anataka wokovu, anataka kuokoka. Sasa angalia ile fahari na miliki yote Yesu aliyoikataa, wachungaji na maaskofu na manabii na mitume na mapadri na nini na walimu na wainjilisti na waumini wote wamesema, unajua Bwana Shetani, sisi ni marafiki zako sana.
Na waumini. Yes. Sisi tupe tu.
Unajua sisi huyu Yesu hatumuelewi, kwa nini alikataa? Sisi tunavitaka hivi, utupatie sisi, sisi tutamtumikia. Kwa hiyo tuseme sasa, hawa watu wote sasa hivi ni mawakala wa kueneza sera za mpinga Kristo anayepingana na lile kusudi la Mungu.
Za mpinga Kristo, la Mungu, kwa sababu kusudi ni hili, usijisumbukie, utakula nini, utavaa nini.
Usijisumbukie, utakunywa nini, utavaa nini.
Hilo ndo kusudi la Yesu, lakini yeye anakupeleka ujisumbukie, ndo yes, yes,
Hilo ndo kusudi la Mungu, la Yesu. Ujisumbukie, uvae nini, ule nini,
Watoto wangu waendeje shule?
yes.
ulale wapi?
Ulale wapi?
Kwa hiyo leo kama ulivyosema mtumishi, samahani kuingilia kidogo, kama ulivyosema kwamba wainjilisti ijapokuwa wamebeba Biblia, wana spika, wanapita sokoni, kwenye mawazo yake alisoma hili neno asema Yesu anawapenda, njooni muokoke.
Ehe, yes. Yes. Ehe, eh,
Lengo akusanye sadaka,
apate mkate,
Apate mkate.
apate mkate cha kwanza, mtoto wake aende wapi?
Shule.
Shule kwa hii sadaka. Unaelewa? Kwa hiyo bidii yake ni namna gani asome vifungu vitakavyo vilaini vitamu ambavyo vitamvuta mtu awe rahisi kutoa ile sadaka.
Vilaini vitamu
Lengo si huyu mtu apate uzima ndani yake, aupate ule mkate wa uzima Yesu Kristo. Lengo yeye apite akusanye nini?
Sadaka.
Kwa hiyo wameifanya kazi ile kama kazi zingine za kuajiriwa za kawaida, yaani ni kama wewe unavyoamka asubuhi unaenda kazini kwako ulivyoajiriwa, ndo wao sasa. Si kwa ile alivyoagizwa Yesu, maana Yesu akikuagiza yeye ndiye anakulisha, akasema wala msisumbukie, maana Baba yenu wa mbinguni anajua mnayahitaji hayo.
Sawa kabisa.
Hebu twende tukalisome,
Hebu tukalisoma ile neno ile watu wa yes.
tukalisome.
Niongezee kidogo hapo kwa mtumishi wa Mungu hapa alipofunua siri hii, akasema kwamba kwa hiyo wachungaji, mitume na manabii na maaskofu wote ni mawakala wa
Yes. Yes. Wa
Wa mpinga Kristo.
mpinga Kristo kueneza sera zake
Kristo zake.
Yes.
kwa watu wa Mungu kwenye kanisa la Mungu lililoko duniani
Yes.
Maana wanapoeneza kwamba
kote. Yes.
usipofanya kazi hauwezi kula, usipokuwa na nyumba utalala wapi, usipokuwa na gari utakuwa hujabarikiwa.
Yes. Yes.
Ni sera
Ni sera zake.
Ya mpinga Kristo.
za.